Kumekuwa na hali ya huzuni kwa mazishi ya Daniel Atulo aliyefariki kutokana na majeraha ya risasi alilopigwa na askari wa Kwisero.
Gani haya? Ni maneno gani? Hakuna haja muue hawa watoto na mimi mamao niko. Afadhali basi hao watoto munimalize, hao watoto wafanye nini? Wabaki, kwa sababu mimi nimetosha kukufa.
Wenyeji wamekashifu kisa hicho kuzingatiwa kwamba visa vya ujambazi vimekithiri.
Kuua watu innocent na kuwacha majambazi wanaumiza sisi kila siku. Hakuna jambazi tunasikia ameuawa hata siku moja. Wezi wa ng'ombe wamejaa. Huwezi tembea kutoka Kwisero mpaka hapa bila kukutana na jambazi usiku. Lakini hao wako salama, wale watoto innocent ndio wanauawa. Hiyo bunduki ambayo inatumika kuua huyo mtoto, tunataka hiyo bunduki itatumika kuua yeye askari katika maisha yake.
Tumefuatilia hii maneno mpaka mimi mwenyewe ambaye nimesimama hapa mbele yenu nilikuwa pale kwa postmortem kuona vile kijana wetu aliuliwa. Daktari akaconfirm kweli alipigwa risasi kutoka nyuma na kauawa. Mimi nataka kuambia askari, haifai na haifai tena. Kama wewe umepewa bunduki, fanyia kazi ambayo umepewa, utulinde na utafute haki. Sio kukuja tu kwa barabara pale Sonax, ile ni hospitali. Ukifika pale utajua labda kuna mgonjwa ameletwa amekuja kuchukuliwa. Kwa hivyo mimi nasema pole sana kwa hii jamii, na ninataka haki ya watoto wote ipatikane.
Wasichana ambao marehemu alikuwa ameendea walisimulia yaliyojiri.
Askari akatuambia kuna risasi zimepigwa mpaka imeweka mtu chini. Tena akatuambia yote mimi nikishoot mpaka tu mtu ende chini. I'm used to kill. Mimi nikashtuka, nikajisemea tu kwa roho, inaweza kuwa nani? Sasa hawa vijana hawakuwa na simu ya kuwauliza. Mimi nikamuuliza, kwani kijana mgani huyu anaweza kuwa ako chini? Akasema yeye hajui, lakini kuna kijana ako chini. Tukatoka hapo tukaenda station kuandikisha statement. Tukaambia kijana mwingine asiende na sisi station, aende apeleke habari kuna kijana mmoja huku Shinyalu amekufa.
Wakunywa pombe hiyo siku. Huyo marehemu ndo alikuja kwa kaunta akaitisha Predator, akatoka nje akakunywa nje. Kevo wanakuanga customer. Wanakuja every Sunday.
Dennis Obare ambaye hatukumhoji hapo awali anasimulia.
Sasa mimi kwa nyumba nasikia risasi ikipiga, saa kidogo wanafika kwa hii plot yenye tulikuwa, wanapiga risasi kwa mlango wakisema fungua. Hao wasichana wakifungua mlango, vile tulitoka nje, hao polisi wakisema, wakishika hivi bunduki, huyu ni hapa mimi, alikuwa anamaanisha mimi, alikuwa ameshabeba bunduki. Jane akisema ananijua, ndiye akiachana na mimi. Sasa wakituchukua tuende kwa polisi, huyo gaidi na Jane walikuwa mbele. Sasa mimi nilikuwa na Montana nyuma. Montana akiniambia niepe, huyu polisi ataniua tu saa hii, atanipiga risasi.
Mwanaharakati Brenda Kusa ameomba ulinzi kwa mashahidi.
Naomba witness protection kwa hawa wasichana wawili Montana na Jane, kwa sababu ninavyoongea hivi huyu askari anatafuta mmoja ya hawa wasichana, na ninakataa na ninapinga ya kwamba awachane na hawa wasichana. If anything happens to this girl, tutaweza kujua ni nyinyi. We should stop defending any evil act from any police officer. Every police officer is answerable to their personal act.
Baba wa mwenda zake anataka haki kutendeka.
Hata niseme namna gani Dana ameenda, lakini yangu ni kusema ya kwamba tunatafuta haki ya Dan pamoja na wengine ambaye alikuwa pamoja nao. Haki iweze kutendeka kwa sababu polisi wanaua watu wenye hawana hatia yoyote.
Viongozi eneo hilo wanataka maafisa wa polisi kubadilishwa kabla ya kuchukua njia mbadala.
Sisi tunasema hivi, hao askari wote ambao wako Butere na Kwisero wawe transferred. Huyo polisi ambaye alishoot huyu kijana Dan, yeye sheria Imchukulie hatua. We are not going to take this nonsense sitting down. Kama askari wameshindwa kazi, mimi niko na majenzi, tujilinde sisi wenyewe.
Wakimtaka kamati ya usalama Kwisero na Butere kushirikiana ili kukabili visa vya utovu wa usalama.
Huyu Dani hakukuwa mhalifu, huyu Dani hakukuwa ameiba, huyu Dani hakuwa amekosea mtu. Mbona wewe unakuja unachapa Dani risasi na unaacha mwizi ambaye anaiba, unamwacha akienda kuiba, akiendelea kuiba? Kwa hivyo vitu kama hizo sisi hatutaruhusu. Na wale nataka kwanza yule DCC wa Butere na DCC wa Kwisero wakutane, wafanye mkutano ili maneno ya insecurity Butere na Kwisero ikamilishwe, watu waishi vizuri, watu walale vizuri bila kuhangaishwa. Lazima wote ambao walishiriki katika kumaliza ndugu yangu Dan washikwe na wawekwe ndani.
Kutoka Eshinyalu, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mimi ni Brenda Korir.